Natamani kufahamu utaratibu wa kurekodi kwako wewe na Stamina, wewe na Roma kipindi cha nyuma, tukiacha kwa mfano kwa Roma, nikiacha kwenye album, kuna ngoma mlikuwa mnafanya single single kama Zimbabwe.
Yeah.
Utaratibu wa kulipana unakuwa kwenye nini?
Utaratibu wa kulipana unakuwa kwenye noma sana. Acha ninyamaze. Nisijibu.
Au utalijibu?
Yaani swali silijibu.
Yeah, kwa mfano nikichukulia mfano nishai kuzungumza na nilizungumza na
Kwa sababu nikizungumza hapa nitazidi
no, yani kwa ile picha
kuwashusha.
hatuzungumzii kuwashusha, unajua ni kama hivi ambavyo kuna watu wanadhani kama wewe unawalalamikia ama nini, si ndio? Lakini kuna ile picha ambayo iko wazi na ni lazima tuiweke. Kwa mfano naweza kupa mfano Yogo Beats alikaa karibia mwaka mzima akawa afanye kazi kwa ajili ya kufuatilia haki zake, kuangalia hizi digital platform anapataje minyororo yake. Na moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa kwa producers, ukianza kutafuta haki zako, kutaka kupata huo mnyororo wa fedha, yani kuna namna ambavyo kuna wasanii utachukiana nao, si ndio? Sasa mimi natamani kufahamu, labda let's say kuna msanii sana mimi nikirekodi labda kiasi changu ni milioni fulani, umeona milioni hizi, japo sometimes kuna namna inaweza ikazidi ama ikapungua, si ndio? Kutokana na namna ambavyo unakuwa na yule msanii. So natamani kujua kwamba hawa mlikuwa nao ulikuwa naye karibu Roma, ukawa karibu na Stamina, mwisho wa siku mkawa kama family. So utaratibu labda let's say nikirekodi labda Zimbabwe kuna milioni kadhaa, ama utapata kupitia digital platform ama nini?
Shout kwa Stamina. Ana matatizo yake lakini pia ana mazuri yake. Hakuna nyimbo ya Stamina ambayo nimesha kurekodi bure. Nyimbo zote za Stamina napewa hela, lakini sio pesa ambayo naitaka kwa sababu ya ufamilia ambao uko. Kwa hiyo sometimes ufamilia huwaga unazuia mafanikio ya mtu. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo kuna pesa ambayo alikuwa anaipata nyimbo za Stamina zote ambazo mimi nimezitengeneza. Ndio maana alivyosema simdai nikamind. Kwa nini sikudai wakati nimefanya kazi yako na ninayo nyumbani kwangu na unaitegemea kazi uipate? Kwa upande wa Roma naongea ukweli mbele za Mungu. Hakuna wimbo Roma kasha kunilipa hela.
Wowote.
Mungu shahidi naongea.
Madubwana Mazimbabwe, nasikia harufu na Chidi Benz.
Mungu shahidi naongea. Mungu shahidi nazungumza hapa.
Se?
Hakuna wimbo wowote wa Roma nisha kulipwa. Lakini
Albamu ile yote, ngoma zote zile 10 na ngapi kule hamna.
hakuna wimbo wa Roma nisha kulipwa pesa. Ni kwa sababu gani? Ufamilia.
Sasa wewe unapataje fedha kupitia hizi ngoma zake?
Nakwambia ufamilia unasababisha watu wengi maisha yao wanastaki. Sinaeleweka vizuri.